Oh, mimina baraka zako mimina. Yaani shetani hapendi watu wakitulia.
Hello. Uko?
Niko nyumbani.
Good.
Unamaanisha nini good?
Nakam.
Sasa mbona niliruka kusema niko nyumbani? Unajua lakini hiyo swali inakuanga ya mtego sana. Kwa hii chama mimi ndio macho. Bila mimi hawaoni mbele.
Yangu ni very simple. Aura for aura. Ukiniletea na kurudishia.
Nionyeshe ni tajiri mgani hana madeni. I'm not broke. I'm just financially creative.
Mambo yangu si mob. Mi bora niko zone. Mengi sumu.
Ni ukweli marriage hubamba mafala, lakini yangu na Onesmus inanibamba.
No, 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 uharakishe. Mimi niko na mahali nataka kwenda.
Siko mbali. We tulia, utapenda.
Ah. Sasa hizi ni gani? Na hata siku ijaanza. Ah. Jamani, sasa hawa kina mama wakikuja wapate huyu mama hapa, watanisengenya mpaka mwisho. Oh, kumbe sio wewe unaoshanga nyumba yako inakuwa safi. Oh, unahitaji msichana wa kazi wa nini na wewe ni single. Oh, wewe ni msembe. Na nikijaribu kuambia hata watanielewa.
Fungua.
Wale, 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 wale. Heye. Ah, ah. Kwani Fanis tena anafuatwa na watu wameamua kuja kujificha kwangu? Ni nini wewe sasa? Kwani umekuwa mwizi?
First of all, Awinja, najua mimi na wewe tutakuwa tukionana eye to eye. Umekuwa very abusive, condescending towards me na even racist. But it's okay. Mimi nitakuwa the bigger person. By the way, Awinja, please ni allow nikuomoe. Ushasikia kitu inaitwa crypto?
Checha, Fanis, ile kitu nauza leo sinunui. Si leo, sio leo satani, si leo nimekataa. Apocalypto, hii ya kuibia watu pesa.
Si watu ni washamba. Ai. Okay, na forex.
Simu ya pili.
So jana nikiwa Dunda nikameet Mnaija.
Fanis. Mnigeria tena.
Relax, huyu si huyu ni different. Hauja notice kitu? Hauja notice na kamado? So huyu jamaa akona his own crypto platform. Akaniambia niwekele 10K. Na ndio ujue ni mlegit, si mimi niliwekelea yangu, yeye ndiye akaekelea. After 3 days nika receive 24K. Na alikuwa anafaa kunitumia 30K. Ni vile sasa alikata 6K yake ya kuniforexia.
24,000. Hey, hiyo si imenitoa kwa ploti.
Kwa block. Hebu ona, kama uone. Kuja uone. Hebu ona. Mimi nakwambia ako na mpaka jet yake. Sema msichana wa Nairobi kuangukia, huyu msee ni mpoa, anatuambia vitu zenye wadosi hawezi tuambia.
Kusema tu kweli hii kitu ni tempting. Na mbona mimi?
Hiyo ni nini?
Ni hizi paka za jirani, hizi paka za utueresi na fu. Shu! Shu! Ulikuwa unataka aje?
So huyu jamaa amenichanua, amenicall very early in the morning, akaniambia ana meet very serious investors kesho 2 p.m. Unajua hii kitu ni mpya, so kila mtu anaikimbilia. Mi tu ni vile niko lucky. Unajua nyinyi mnashindanga hapo mmesema, oh, mara banis wanaume, banis pombe, banis starehe. You should know people.
Ebu ona, nikiekelea mshahara yangu ya miezi 2, okay, 3, niongeze mshahara ya 4, alafu ifane. Si hapo ndio mimi nimeomoka, nimemaliza shida zangu. Watakuwa wanakuja kwangu wanapata viti ni mpya, nimenunua zile mabutterfly, vitambaa mpya, kila kitu ni brand new. So ana meet investor serious.
Watu wanaweza toa pesa mingi, that's what I mean. Unajua mimi kwa ile pesa niko nayo 24K alinitumia, nishatumia 14K. But nikijiangalia hivi siwezi kosa 20 to 30, but tuna need 50K.
Yaani Fanis anachiona hii Nairobi yeye ndio kajanja. Sasa mimi ni mtolee. Hey, Nyasaye. Unajua vile umeingia hapa Fanis, ukaanza na mambo ya apologies. Eh? Nikajua Fanis amekuwa mtu muungwana. Nikajua sasa unataka kuomba ile msamaha ya deep. Useme, oh, Awinja, pole sana kwa kukuletea operation ya bodato bodato.
Depression.
Kwa kukuletea operation ya moyo, pole karibu kulwe na fisi juu yangu, pole karibu wakudish nyao, oh pole pole. Kumbe umekuja hapa unataka kunikona. 10,000. 10,000. Nikutolee wapi? Nikutolee wapi?
Awinja, wewe ukiniangalia vizuri hivi mimi nakaa kukuibia 10K. Eh? Alafu plus nda apologize mara ngapi? Si nimeshinda nikituma apology kwa group. Mimi the only reason nimekuja hapa nimejiambia wewe ndio the only reasonable person unaweza weka emotions kando na tufanye biashara. Kumbe it's a waste of time.
Ati reason hapo. Wapi? Oh, huyo amejua hii kwa Masi itakuwa story za chapa. See what I did there? Naye Agatha, unajua ule ni Andinyita. Suena naye ananga kakitu kabisa. Akaona sasa mimi ndo atakula 10,000 yangu.
Fanya hivi, we jaribu kuja na hiyo 10K kwa mkono. Eh? Kikataa nitatafuta mtu mwingine. Ama nitaambia watu that uko na paka yenye inakuoshea nyumba, inakuoshea vyombo na pia unakanga chini nayo mnakunywa chai kwa vikombe. Kesho saa 8.
Alafu ile choo ya nyanyangu nimbadilishie mabati. Unajua pa nyinyi mtaanza kunisengenya mseme mimi ni mlesi.
Kesho saa 8.
Lakini what if kama hii story ni ukweli?
Hey, ni siku ya ganji.
Leo nimeomba watu wasikosane. WhatsApp ilikuwa imewaka moto. Akile watu wasikue personal. Ai, Zuena,
Huyu si Awinja? Ah ah. Hiyo siku come in peace.
kwa nini anatembea hivyo?
Hello, hello.
Hi ladies.
Oh.
Oh, sorry for keeping you waiting.
Yeah.
Tulikuwa tunahesabu pesa and it took a lot of time, eh? It was too bulky pia tumechoka.
Yeah. Oh, tumeweka kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa hii. Lakini unajua haina shida pesi kwa sababu gani?
Yeah.
Hawananga kazi wanafanya. So hata hii ni fefa tunawafanyia.
Na pia tunaweza compensate.
Ah, stop.
We, ni kama jaba ya leo ilichomwa na sola.
Okay, so my observation or my suggestion is, hata sio my nini or nini, my wisdom says, I think we need to increase the volume or the amount. We need to move from like 3K to like, yes, bestie.
Pesti. 3K ni pesa yangu ya credit. Unasema nini?
Yeah, true.
No, I mean unajua kitu tunafaa kufanya. Tusichinone tu na account senyu hasina kitu. I mean, tunafaa hii chama kuanza kukua na vision ama kwa rusungu kuona mbele.
Yeah. Yeah.
Okay, unajua Emasi unanishangaza. Uko na macho ine na uoni mbele. Tell me why huyu anaekanga zile vitu za kuburuka kwa mapua, kwa nini ino, kwa macho na haoni mbele.
You know?
Okay, huyu macho sawa, lakini wewe mapua yako haiwezi nusa mbele. Ndio tuweze kusonga mbele kwa sababu tunafaa kutoka kwa kutegemea bwana zetu.
Yeah.
Sijui kutegemea, kama masiponyo, gone are the days.
Yeah. Yes.
Hizo ni vitu zilipitwa na wakati.
What my bestie is trying to say is we need to grow, ladies. We need to grow.
Yeah, like tunafaa kukua angry. Yani tunafaa kukua na njaa. Na sio njaa ya chakula, njaa ya mokoka, njaa ya arosto. Tunahitaji njaa ya pesa. Mula, mang'ondo.
Yeah. So true, bestie. You see, mtu anasema ati amejikaza akatuma 500. Like really? Hiyo 500 yako just take it and ukalipe waganga or take it to hizo makanisa ulipe 300 mbegu za 300.
Hata ng'ang'a hawezi kuchukua 500 ya mbegu. You A no, bruv. It's a no, bruv. Yeah, so like hata mimi 500 siwezi kutuma hata reserve kwa matanga.
Yes. It's disrespectful.
It is very respectful, you know. Yeah.
Yeah.
Hmm.
Yeah.
Hii bado ni hii chama yetu. Kwa sababu chama yetu si ni ya financial development ama
Ama ni character development.
Mi niko tu na swali. Ni nini imewaingia?
Swali inafaa kukua ni nini imewatoka?
Yes.
Na pesti nitamjibu.
Please.
Ni umaskini. Umasikini ilitoka kwa mwili kiburuka, ikienda ndo ile, ndo ile papa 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 papa, ndo ile na ikaenda ikapotelea huko umasikini.
We?
Oh, pesti.
Tasty.
Sijui niseme nini. Huyu Fanis unaona hapa ni mchanja.
Guys, kitu siwezi kubali ni
Amenipatilishia maisha. Amenipatilishia maisha. Fanisi amenipatilishia maisha.
Mi kitu siwezi stand ni madharau. Muliona vile madharau alinifanyia? Mpaka ananiimbia. Hey.
Sikizeni na mtusikize vizuri. Hatutaki kujua kama mumeiba ama mumeshinda jackpot. Lakini tuheshimiane. Mnaita nani brokies?
Hey.
Mnaita nani brokies?
Mjibu.
Ukweli inauma na inawasha tena sana. I mean, mimi nafanyia watu favor kuwaamsha. Hata waisi ningesema let the lying dog sleep. Unajua nashindwa mbona mtu anameza painkiller kwa headache ambayo sio yake. Kwani wewe ndio umetoa 500?
You know?
Wewe ndio umetoa 500 na ulisa.
Mi nimetulia nijione sinema.
Awinja, sasa hii ndio life.
Hey, life ama life. Unajua kwa maisha yangu sikuwahi imagine nitatumia kikombe hiko na chakula ya mtoto na imefanywa PPL. Unajua hata nikienda kuambia mtosi wangu ama watu wa nyumbani hawezi kuamini.
Hawawezi.
Oh, twas.
Niko sure. Cheers. Hey, oh.
Ulikuwa ukunywe.
Oh, ako sikajui. Hey, but place inakaa vizuri.
Ah, ni smart.
Pesa ni mzuri.
Ah,
Ndio huyo, anakuja.
Ladies, my favorite investors. Good morning. Fine, thank you. So I'll do pork ribs with vegetable rice and what they're drinking.
kama hiyo. Hey, sasa tumekuwa watu wa materials tu. Hata mimi sasa nisikie vile watu wengine wanasikianga. Hello, I'm good. How are you? Sorry, in a meeting. Let me call you back. Huh?
Sasa kuna deal imetokea,
Mwejeje kama ile ingine.
si kama ile ingine. We are going international. Eh? Tuna expand international because tuko na traders from UK, States na Japan.
Ndio hii akitena. We shita we paki nyuma, mina paki na pesa. Aya we shita we paki nyuma, mina enda na pe. Nasema shita we paki nyuma, mina enda na. Aish.
Hii hapa iko na very limited slots, si kama ile ingine yenye mna register kwanza. This one is a bit higher and returns ni mwecheche.
The Lord has done it finally, finally, finally. The Lord has done it finally. Hey, finally, finally.
Eh?
Wewe.
So just to give you a perspective, The indicators are very positive, and even if you come back here, they're still positive. Okay? The deadline is very tight. So 2 weeks. So by 2 weeks, investors ordinary kama nyinyi hamtakuwa na access. Okay?
So, what do you need?
I like it. This one you'll need 100,000 because in 1 or 2 weeks mtapata 250,000 and something on top, because of the deductions here and there. You guys know these things. Eh?
100 ingine.
We,
Oneni. Hii ni the third time nafanya hii kitu. Nimezoea investments very small small. Pesa haitaki safe. Eh? Pesa kubwa haitaki safe. And remember, money does not wait for anybody. And because you guys are my friends, mnaweza ingiza mabeshte wenu wawili ama watatu hivi. Though, wakiwa more than two, pesa yenu itaongezeka. So tucheze na mtu mmoja. Sawa? That's okay?
Sasa tu nimeomoka hivi, niingie Amerika, ni surprise Osoro. Kazi yangu itakuwa ni kumchapa na mapunda, chapa na mapesa. Chukua dola 100. Hey, Fanis, are you thinking what I'm thinking?
Zuena?
Ai, hapana bwana, huyo ananga kakitu. By the way, si tunaenda kukua matajiri matajiri.
Sana sana.
Siku moja tukiwa likizo huko Maldives.
Maldives.
Unikumbushe nikupigie story vile tulikutana na Suena. We?
We?
We? Anyway, mpaka to business. Mi nilikuwa naona Agatha.
Ai, mimi naona Masi.
Masi wa mimea. Ai, hapana bwana.
Na kwa nini lazima tulete mtu wa chama? Na je nikileta sister yangu?
By the way, hata mimi naweza kuleta ango yangu, kwani iko nini?
We na unakuangaje? Deal ni yako ama ni yangu?
Wewe, hapa hakuna cha yako ama ni yangu. Hapa deal ni pesa. Na saa hii in fact tunatumia pesa yangu. Umesikia? Usijaribu kuniletea hizo vitu unajaribu kuniletea saa hii.
Hey.
Tuko pamoja kama nini? Umeona hiyo kikombe? Tuko pamoja kama mafr. We.
Yaani Awinja nimekuingiza kwa deal ukapata pesa kidogo, sasa umeanza kiburi. Unasikia vile unaniongelesha?
Ndio kasi ya pesa. Kasi ya pesa ni kuleta kiburi, madharau, uzinzi na usherati.
Hata kumbe ningeita mtu mwingine.
Look this one, jaribu uone.
Mi nimeenda. Panis. Ndio mimi nimetoka, nitachelewa tu kidogo. Nakuja. Sawa. Akiacha hata mimi ni risk na hii soft life. Nisikie vile wanawake wengine husikia wakiwa na pesa zao. We. Onesmus akijua 25K yake sijarudisha kwa account. Mimi, Awinja na Banis tumeisha. Kwa sababu hata mimi sitakufa peke yangu.
Sasa huku ni madisaina, mafubu, masiko, mafila. Huwezi kupata vitu fuafua tu.
Agatha, unasikiaje kukua ex brokie?
Aki, asanteni sana kwa kunichanua kwa hii maneno. Bali hata kama siko sana, najua huwezi taka nikose kuendelea.
Hapana. Hey, Shagatha. So chukule Onesmus hii?
Lakini ikai ya Gen Z.
Wewe. Kwani Onesmus amekuwa Gen Z lini?
Onesmus wangu ni Gen Z.
Yeah, okay.
Lakini you mean naweza afford it?
Agatha, unaona unajishuku? Just imagine unaweza kuafford hii. Yaani umetoka kwa kuchambua chini unatoka na homa. Sasa hivi unachukua brand new.
Mpaka viatu ukitaka.
Aki. Si basi wacha niichukue.
Ingia.
Unajua sijarudisha ile pesa Onesmus niliiba. Sorry, yenye nilijikopesha. Lakini si yake ni yangu ama? Nika surprise Onesmus. Haya. We?
Okay.
Yeah, little money. Pesa kidogo. Umemtip kweli?
Nimemtip. Siwezi kosa.
Asante.
Asante pia.
Kuna yako hapo.
Asante.
Thank you. Amna paper bag? Ama ndio hii?
Iko sawa, iko sawa.
Oh. Ah, okay.
Thank you, thank you.
Chama, chama.
Oh, ota, ota, ota. OMG. Ladies. Hii hapa ni ya waanzilishi wa hii chama.
The founders.
Kwa wale waliingilia chama katikati.
And to our international community.
Oh.
Oh, it's okay, babe.
Oh. Yeah. Niko emotion. But I suru because tuko hapa sasa. So kitu nilikuwa nataka kusema. Tumetoka far.
Yeah.
Na tunaenda far. Glog it, glog it, glog it. Eh? So kila mtu ainue kikombe yake. Kama iko na divai, kila mtu ameinua. Usijies kwanza. Lazima mtu aseme usijali, hizi vitu za pesa utazoea tu.
Utazoea, yeah.
Eh? Na isikuwe watu wameingia cult. Ama hiyo ni wash wash.
Ukianza kushika pesa tabia pia sitakuwa saki pesa pesa. Okay, now with much further ado. Kila mtu kikombe hapo. Nilivyosema safari imekuwa ndefu, but look at us now.
Look at us.
So tujipambe, tujinice, to celebration ourselves na tuchina. Cheers. Oh. Ah, all right. Oh.
Tosha.
Hello. All right.
So,
Fani sio usitoe kwa sababu mimi ndo nalipia michezo hapa kwanza.
nirudishe tu.
Rudisha tu.
Okay.
Itakuwa ama wacha tu. Keep change. Hakuna haja ya kuhesabu.
Hakuna.
Women empowerment.
Yeah.
Yeah. Wale, wale, wale. Pesa ni tamu. Pesa ni tamu. Kuja tukae na wewe ingia huko. Pesa ni tamu. Unasema kujibamba ama kujibamba?
Best day ever.
OMG, what a day.
Tuchukueni selfie.
Oh, selfie.
Oh, you're welcome. Selfie ya mwisho.
Asanteni.
Tumejibamba.
Selfie ya mwisho, girls.
Oh.
Tunakaa poa.
Nini, mbona unaacha kupiga?
Ametuma text. Kuja. Agatha, come. Ametuma message. Anasema, "Hey, ni aje? Hii ni abrupt and it comes once in a blue moon. In a week's time, mnaweza get 600K for a guaranteed 3.2 million after just days. After this, the app transforms into a microfinance app till after 8 years tena. Just letting you know, but no pressure though."
Lakini angalau leo tumeweza kucontrol kiburi. So kwa hivyo kuwa recruit itakuwa ngumu ama mnaona aje?
Akimi kwanza mi nimeng'ang'ana. For once akimogoka ya masi imekuwa ikini affect. I know.
Eyo, I know right? Lakini unajua nani aliharibu vile alisema ati tuwaringie ndo watamani. So nakumbuka huyu mjama wetu ndo alisema hivyo. Ati tuwaringie mpaka watamani. Na ni kweli ni kama wanatamani. So kuwaingiza itakuwa rahisi ama unaona aje?
Hapana,
Itakuwa rahisi juu kama
Juu wanatamani hii
hapana.
wanatamani.
life.
Mi naona tusiwambie. Sisi ndio founders.
Okay.
Sisi ndio founders na sisi ndio tunaweza control kila kitu.
Okay.
But unajua uzuri hatujawahi itisha loan or anything, so tuko tu sawa.
Tuko sawa. Okay.
Si ndio?
Sawa, haya.
So
So turudi tujifanye tu tuendelee kufanya tuko poa.
tulikuwa tuna confirm kama hiyo selfie iko sawa.
Pesa.
Selfie kweli.
Ni selfie.
Mko na siri, mko na tusiri.
Lakini tuko na surprise zingine, msijali.
Na hii pesa mnaweka tu kwa bahasha. Next time ni bank account. Millionaires.
Aha, habari zenu?